Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naam, Ally Baba kwema lakini kaka.
Kwema kabisa brother.
Pambano la mwisho bana ukachezea.
Ndio matokeo yalivyo. Kwa hiyo hata katika mpira pia unaweza ukacheza vizuri na ukapoteza. Kwa ile game pia nashukuru Mungu kama nilimaliza salama, sikupata injury yoyote wala sikupata cutting yoyote. Kwa hiyo nimerudi tena nikajipanga, nikacheza, nikapangwa game tarehe 25 mwezi wa pili pale Moshi, nilikuwa nacheza na kijana mmoja wa Tanga. Bahati mbaya nikaumia. Ile game nikawa disqualify, kwa hiyo sikuweza kucheza, wenzangu wakacheza. Kwa hiyo bado nikaanza tena mazoezi tena. Juzi hapa nimeanza mazoezi na kama wiki ya 4 sasa nakuja kucheza sasa pambano la kwanza baada ya lile la Mandonga. Nakuja kukutana sasa na huyu kijana anaitwa Machemba. Machemba.
Mara ya mwisho Mandonga alisema kwamba umri umeenda, umezeeka, uachane na game. Vipi?
Sasa yeye upeo wake umeishia pale. Yaani yeye mawazo yake ni pale yameishia. Sababu kama anasema mimi labda na 45 nimezeeka, yeye ana 43, yeye ni kijana. Ina maana yeye ni kijana mdogo ana miaka 18. Maana mimi najua ninavyoelewa mimi yeye ana miaka 43. Mimi na 45. Sasa mimi uzee wangu sijajua ni upi na yeye ujana wake ni upi. Labda ungempata ukamuoje vizuri angeweza kufafanulia labda na miaka pengine labda ni 20, labda aliipunguza, anajua namna alivyoipunguza. Lakini mimi kiukweli umri umekwenda, na ila nataka tu nikuthibitishie umri umekwenda, lakini ng'ombe anazeeka na maini yake. Yaani anazeeka na utamu wangu. Ili uamini kesho njoo angalia mtoto shule atakayokuwa nayo.
Pambano la Mandonga ukapigwa, pambano lililofuata ukaumia.
Naomba futa kauli, sikupigwa, nilipoteza. Kuna kupigwa na kupoteza. Sema nilipoteza. Kuna kupigwa na kupoteza. Kupigwa na umepigwa, refaria na kuhesabia pale chini, umeshindwa kusimama, au anakubeba, unapeleka umepigwa. Lakini umepoteza. Yaani mpaka raundi ya mwisho mimi napigana. Kwa maana labda pengine wewe umenipita na pointi moja. Hapo nimepoteza, sijapigwa.
La pili ukapata shida ukuendelea na pambano.
Ndio.
Ufikiri kuachana leo unakuja kuingia kwenye pambano jingine ambalo pia linaweza likakuletea aibu nyingine.
Bado vijana sasa hivi ni walaini sana brother. Vijana ni walaini, vijana ni walaini tofauti na sisi watu wa zamani. Ili uamini, hebu kesho naomba nimfanyie interview nacheza naye. Mfanyie wewe si ni mwandishi habari? Hii ni professional yako. Hebu baada ya fight kesho, fuata yule kijana muulize, mwambie huyu mzee vipi? Yeye atakupa ushuhuda yeye. Yeye anataka kuongea atakuwa ni ukweli na uamini hivyo.
Wewe unakiri kwamba ni mzee.
Mimi kweli umri umekwenda. Lakini fitness yangu brother, hata mimi huyo kijana hawezi kuwa nayo. Pengine anaweza siwe nayo. Ndio.
Pengine ushafikiri kufanya mapambano makubwa ambayo yanahusisha mkanda hapo mbele kwa sababu tayari umesharudi tena kwenye mchezo?
Hapana. Sijafikiri sababu hapa nataka kama Mungu anasaidia game fight hii hapa nikimaliza salama, nataka nirudi nyumbani. Nadhani niandae kama mechi mbili tatu pale za kuaga wananchi wangu wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba jamani, hapa mliponisupport mpaka hapa nimefika, mimi natundika gloves zangu juu na kama ukumbusho sasa.
Waliokata tamaa kuhusiana na Ally Baba kwenye mapambano ya ngumi unawaambiaje?
Tutaandaa vijana wengine, lakini sio kwa sasa hivi, kwa sababu vijana wa sasa hivi nimewaangalia wale huko pale Moshi, brother, bado wanakatisha tamaa. Yaani kwamba hata naacha lakini ndio roho inaniuma kwamba naondoka, lakini huku nyuma hakuna mtu ambaye nimemwacha ambaye anaweza kuvaa viatu vyangu akasema kwamba nitasimama katika huu mkoa mimi kusimama badala ya Ally Baba au kucover nafasi ambayo Ally Baba alikuwa anafanya. Kwa hiyo naondoka lakini roho inaniuma. Sababu naondoka kwa kupenda bro. Na ndio maana naona nachelewa kuachia. Ningeshaachia siku nyingi. Kama ningepata mtu mhusika ambaye ni mzuri, ambaye namwamini, ningesha nyosha mikono, niwachie na vijana nao wanani. Lakini sasa hakuna. Naona leo angalia leo tuko Dodoma hapa. Nani ametoka mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, wapi huko? Hakuna. Ni Ally Baba. Sasa naona nikiacha hii roho inaniuma brother. Nataka niache watu huku nyuma waseme wao kwa Ally Baba aliacha sumu. Kuchanganya mazoezi na anasa utafika mahali brother. Changanya sijui mirungi, sijui wanawake, sijui pombe, itakosti sana bro. Yaani wewe umeshaamua kwa bondia basi wewe deal na mazoezi. Yuko mwanangu anakuja hapo nyuma. Huyo wewe iko siku tunavyozidi kwenda huko mbele, iko siku naamini utakuja kufanya interview na utaamini maneno ambayo nakwambia.
Anaitwa Ramadhani Tarib, Ramadhani Alibaba. Ngoja malize kwanza shule. Nilikuwa maliza sasa ndo maana nilimstopisha kwa form 4. Ili abezi kwenye mambo ya masomo kwanza. Ngumi ziko, ngumi atazikuta. Asome kwanza, ngumi atazikuta.
Niliwahi kusikia uliwahi kukimbia pambano moja ukaachana nalo kipindi cha nyuma, wakati uko kwa moto kwenye fight.
Wapi? Inategemea kama hatujaelewana vizuri brother. Mimi sipendi game za kihuni. Na kwenda kwenye fight promoter na kuombea huyu alafu baadaye nakuletea mtu huyu. Wewe ni tupatane mtu wa kilo 70 alafu niletee mtu wa kilo 80. Hapana, mimi najitambua brother. Hilo mimi nishakutaga mpaka hata Kampala, nishaondoka hapa mpaka Kampala. Nafika naletea mtu wa kilo 85 wakati mimi mkataba wangu na kilo 72. Mwisho wa siku akamwambia jamaa, akamwambia promoter, panda wewe kapigane pale, hela chukua wewe, mimi usinipe hata 100. Kwa mimi najali afya yangu kuliko hiyo pesa.
Kwa hiyo ukakimbia.
Sio kakimbia, ni haki. Mkataba unasemaje kwani? Kwani mimi nimesaini mkataba wa kilo 85? Mimi mkataba nimesaini mkataba wa kilo 72. Wewe unalazimisha nikapigana na mtu wa kilo 85. Haifai. Mimi najitambua, yani mimi najitambua pale brother. Pale niliposimama mimi najitambua pale nimesimama sehemu gani. Kwa hiyo huwezi unirubuni mimi kutokana labda na shida zangu au kutokana na matatizo yangu utake kuniconvince unitingishe. Mimi sitikisiki bro.
Ni unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Muda mrefu nakumbuka kama ile pambano ilikuwa Nairobi, ilikuwa kama sikosei 2000 na kama sio na 7 2008. Nairobi pale. Wanalazimisha nikapigana na Wanyonyi wakati mimi ni kilo 70, Wanyonyi na kilo 78. Mpaka akapiga simu kwa rais wa ngumi, sipendi kumtaja mtu lakini wakapiga simu huku kwa rais wa ngumi anibembeleze, ongea na mimi anibembeleze. Rais wa ngumi wa huko akanipigia simu anibembeleze, akamwambia njoo wewe, panda gari njoo ucheze. Ndio kauli yangu ya mwisho. Sababu mkataba nimepewa na huyu rais wa ngumi wa Tanzania. Ulipa mkataba kilo 70. Leo naambia nikapigana huyu na huyo kilo. Kwa nini njoo panda wewe gari, njoo panda cheza. Short and clear, njoo wewe panda ucheze. Mimi niache. Kama mimi bado na majukumu mengine nitapigana na kesho na kesho kutwa.
Au kukufungia?
Kwa sheria ipi? Sasa mimi niko kwenye haki, unanifungia kwa kipi? Sasa mimi sina mkataba naonyesha huu hapa mkataba brother, kilo 70. Mkataba huu hapa. Sasa wewe unanifungia kwa kipi? Kwa nauli ambayo ulinipa kutoka Dar es Salaam, kutoka Moshi kuja Nairobi. Ndio unifungia kwa hilo. Wakati mkataba huu hapa mimi na hata tukienda mahakamani na kushinda. Mimi sijasaini mkataba kilo 85. Mimi nimesaini mkataba kilo 70. Hiyo 85 wewe upande toka wewe Dar es Salaam wewe tumiwa nauli unaenda ukapigane wewe. Alafu angalia ngumi zilivyo na matamu au ni chungu.
Okay, sawa.